Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku nyingine tena hii hapa Jumatano tarehe 3 mwezi huu wa 6 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu tena siku hii hapa nyingine tunakutana hapa asubuhi na mapema nikuletee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu pendwa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ada asubuhi na mapema na kwenda kuletea magazeti haya hapa ambaye yamejitokeza katika nchi yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii Jumatano tarehe ni 3 mwezi huu wa 6 mwaka 2020. Magazeti yetu yanasema vipi? Tunaanza vipi? Kama kawaida basi sisi tunakuwa tunaanza na magazeti ya michezo na burudani, ndio yanakuwa yako juu hapa, na gazeti ambalo linakuwa liko juu ni Mwanaspoti. Hili hapa mpenzi mtazamaji, kama unavyoiona wenyewe wanatuambia vipi? Wanatuambia hao Simba du, anakwambia Azam Yanga waachwa parefu sana, fundi ajibu arejeshwa kwa masharti. Wanakwambia Arsenal Auba wote kimya, anakwambia mkwasa Yanga Sport Club mambo yamenoga. Wanakwambia Mbabe wa Simba abadili mbinu. Pia anakwambia Yanga Sport Club yaleta mbadala wa Abdul. Anakwambia kocha Projim awadokeza kuhusu yule rasta mpya. Gazeti hili hapa la Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele hapo. Katika ukurasa wa nyuma wao wanakwambia basi tena ofa ya kumbeba Lionel Messi bure imeisha. Haya sasa wanaambia basi tena kumepewa ofa mumchukue bure huyu, lakini sasa hiyo ratiba imeshapitwa na wakati. Tuachane na magazeti haya ya michezo na burudani, mpenzi mtazamaji, gazeti la Mwanaspoti hili basi tuende katika magazeti ya Hard News na tunaanza na gazeti hili la Habari Leo. Wanakuambia mafuta yazidi kushuka, bei yafika shilingi 1520. Mambo 9 mwongozo uendeshaji taasisi za dini. Anakuambia mabadiliko uteuzi huko CCM, wagombea wa bunge wachujwa kabla ya kupigwa kura. Wanakuambia yaonywa. Pia anakuambia TAKUKURU yamshikilia bosi wa zamani wa MSD. Katika habari picha huyu hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipewa maelekezo mawili matatu na afisa nyamapori huyu hapo. Wanakuambia JPM ang'ara uongozi Afrika. Lazima. Katika ukurasa wa nyuma hapo wanakuambia Liverpool wachezaji waungana kulani mauaji ya George Floyd. Wanakuambia kocha Stars afurahia ligi kuu kurejea. Hapo nakwambia mazoezi Simba usipime, Yanga kujipima kwa KMC. Mazoezi yao yapo wanakwambia usipime bwana. Gazeti la Majira hili wanakwambia gari la halmashauri la pinduka dereva fariki. Wanakwambia TAKUKURU ya watia mbaroni vigogo MSD, ni pamoja na aliyekuwa mtendaji mkuu wa kampuni mtendaji mkuu na kaimu mkurugenzi wa logistics. Anakwambia washikiliwa mahabusu ya Upanga, wanakwambia wakisubiria uchunguzi ufanyike. EWURA yazidi kushusha bei ya mafuta. Anakwambia hapa vyama vya siasa vyaanza kutifuana uchaguzi huko Zanzibar. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira anakuambia kocha mkuu Yanga kwa wawahi Mwadui kujipima na KMC Juni 7. Anakuambia Tanzania kuandaa mashindano ya kukabidhi Afrika. Kabadi Afrika. Gazeti la Mwananchi wao wanatuambia kwamba CCM yabadili mfumo kupata wagombea wa ubunge pamoja na madiwani. Wanakuambia mgombea ubunge sasa kuchaguliwa na mkutano mkuu wa jimbo, kutoa namba ya WhatsApp ili wanachama wachongee wanachotoa, wanaotoa rushwa, kwa ajili ya watoa rushwa hiyo. Sawa. Wanasema pia hapa Chadema ACT waanika kasoro kanuni za uchaguzi mkuu. Ukurasa nyuma nakwambia kaimu rais TPBRC Atoa msimamo mrithi wa Arena. Viraka watano kiboko ligi kuu. Gazeti hili hapa la Tanzania wanakwambia wagombea ubunge CCM kupitishwa kwenye chujio kali. Anakwambia utaratibu wa kupita kwa wajumbe wa kata kuomba kura wafutwa. Anakwambia mchujo kuanza wilayani neki kupitia majina mara mbili. Mkutano mkuu wa jimbo wapewa meno. Petroli dizeli sasa ni shilingi 1500. Daladala ruksa kusimamisha wanafunzi watano. Huyo ni Paul Makonda. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Diamond ampoteza Davido, wanakwambia Simba Yanga kuwasha mitambo kwa KMC. Pia wanakwambia waamuzi mambo shwari walipwa stahiki zao. Gazeti la Nipashe wanakwambia siri mwizi kukutwa amechapa usingizi kwa mwandishi wa ITV. Unaweza kuikuta hiyo habari vizuri hapo. Wanakwambia vigogo MSD mbaroni ni madai ya matumizi mabaya ya madaraka kuisababishia serikali hasara. CCM nayo yaita TAKUKURU. Ukurasa wa pili unaikuta hii hapa habari. Wanakwambia waziri amshtaki DC kwa JPM madai ya utoro. Hapa nakwambia ACT yaanika dosari tatu maadili ya uchaguzi. Haya, ukurasa wa nyuma wanatuambia Morrison Tshishimbi waitia hofu Yanga. Mwa Machinga ashukia wazawa kasi. Anakuambia Kagere awashangaa kulala na kuachia wageni kuendelea kukimbiza ligi kuu. Gazeti la Uhuru wao wanatuambia kumekucha sasa. Mabadiliko ndani ya CCM unaweza kukuta katika habari ukurasa wa pili. Wanasemaje mabadiliko hayo? Wanakuambia daladala ruksa kusimamisha wanafunzi wasiozidi watano ili waende wakapate masomo vizuri. Katika gazeti la Uhuru wanakuambia Morrison azuia hofu huko Yanga, azua hofu Yanga. Kuna nini tena? Wanakuambia Zanzibar yatenga bilioni 2.5 kwa viwanja vya michezo. Sven sasa kutumia Miraji kumtumia Miraji Athmani. Haya, Sauti ya Watu Tanzania Daima wenyewe wanasema Membe aibua vita mpya huko CCM. Ofisa TRA makada 17 wadakwa kwa rushwa. Katibu mkuu akagua uzalishaji gesi huko Lindi pamoja na Mtwara. Magari yagongana yaua wawili, ya jeruhi 22. Kampeni endelevu vita ya malaria yazinduliwa. Amua baba yake mzazi kwa kumpiga ngumi. Haya, katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Lucy Emel kuiwahi Mwadui Shinyanga. Boko tuko tayari kumalizia kazi VPL. Anakuambia hatimaye waamuzi walipwa chao. Umeona mpenzi mtazamaji, haya hapo ndo magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo Jumatano tarehe ni 3 mwezi wa 6 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi. Kama leo ndo unaingia katika channel hii, neno zuri hapa limeandikwa subscribe katika channel yako hii hapo upande wa kulia kwa chini kuna hicho kitufe chekundu hicho hapo, kibonyeze tu ya naona kimeandikwa fuatilia. Kama kwako kimeandikwa subscribe, kibonyeze tu, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel. Basi nakuwa kushtua asubuhi na mapema, mimi nakuwa tayari nishakuwekea magazeti 12 na robo, 12 kamili. Basi ikichelewa sana 12:30 magazeti yanakuwa tayari yako hewani. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi, tukutane kesho asubuhi na mapema hapa hapa. Endelea kutazama Mkatavi TV.